Tupo na Pastor Moses Mwankaja, na kubwa ambalo tunaliangalia leo hapa ni nguvu ya matamko katika maisha ya mtu. Yaani pasina kupoteza wakati.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana wakati mwingine, nafurahi, namshukuru Mungu kwa kuwepo tena East Africa.
Mm.
Yeah.
Haya, twende hapo kwenye nguvu ya matamko na utusaidie haya matamko mtu ajue kwamba, maana kwa mtu anasema hey, toto jinga hili, yani hili toto mtoto yote ni mjinga, nakwambia na itakuja.
Okay. Mm.
Kuna watu wanalia na ndugu zao huko.
Mm.
Lakini pia kuna wengine wanamtamkia mtu kimoyo moyo. Sasa hii sijui itakuwaje.
Mm.
Mm.
Na hiyo tutasaidia kama nayo ina nguvu, kama inabaki ni matamko, maana saa nyingine mimi nimekaa hapa kumbe kuna kitu natamka kuhusu Rita au
Mm.
Mm.
Yeah.
natamka kuhusu Asha, kumuoni mwangu nanuizia kabisa.
Mm. Mm.
Tunataka tujue hivi vitu kweli vina nguvu kwenye maisha ya mtu au ni vitu tu ambavyo tumeaminishwa na viko kwenye jamii na mambo yanakwenda katika hali hiyo.
Vinafanya kazi.
Karibu.
Asante sana. Kila mtu unayemwona anatembea, kila mtu unayemwona yuko ofisini, kila mtu unayemwona katika eneo lolote lile, yuko pale kwa sababu ya nguvu ya matamko. Kuna tamko fulani liliwahi kutoka, hilo tamko ndio limebeba uwepo wake au kwenye position au kwenye eneo alipo sasa. Kwa hiyo matamko yana nguvu wakati wote. Matamko yana nguvu nzuri, matamko yana nguvu mbaya. Kwa hiyo wakati wowote unapotamka, hasa mzazi, kuwa makini sana unazungumza nini na watoto, kwa sababu watoto wamekuwekea, wana imani na wewe wakati wote, wanajua wewe ndio kila kitu. Wakati wote wamekuamini. Ukisema hili ni toto jinga hili, ukarudia tena hili toto jinga hili, ukarudia tena hili toto jinga, kwenye subconscious mind automatically yule mtoto anaanza kujiona ni mjinga, anaanza kuwa mjinga, mwili unaanza kujitengeneza ujinga. Akienda darasani akiwaangalia watu anaanza kuwa na ile inferiority complex.
Yeah.
Akiambiwa kidogo hii umekosea, anakumbuka kwamba mimi huwa ni mjinga, anakuwa wa mwisho kwenye kila eneo, anakuwa wa mwisho, anakuwa mjinga, anakuwa mjinga kweli. Lakini aliyesema ni mama au ni baba.
Ni mama au ni baba?
Wakati mwingine kwenye ndoa, labda nikupe story kidogo ambayo unaweza ikasaidia.
Mm.
Wakati fulani wanaume wanapotoka kazini, hasa wale wenye maisha ya kawaida, akirudi nyumbani, mwanamke akiwa anamuona mume wake anakuja kwa mbali, huwa anajua mume wangu hata mita 100 anajua mume wangu anakuja hana kitu yule.
Ndio.
Mm.
Anafahamu kabisa. Hata kama kabeba mfuko, anajua ule mfuko sio wa parachichi, umebeba spana tu.
Ndio.
Mm.
Anafahamu hivyo.
Mm.
Kwa sababu wanawake wana intuition power, wana uwezo wa kuhisi. Akimwangalia mtu anajua nini kinaendelea.
Naam.
Kwa mwanamke mwenye hekima akifika mwanaume nyumbani, anampokea akaingia, anamkaa, akishatulia anajua kwamba hapa mambo yamekuwa tofauti. Anaingia ndani, yep, anaingia ndani, akishaingia ndani anachokifanya ni kuandaa uji.
Huku kwangu sasa.
Ule uji anampa, akishampatia anampiga kifuani. Kifuani mwanaume akipigwa anaambiwa kwamba mume wangu usijali, mimi nakuaminia wewe, una akili.
Usife moyo.
Umeona? Mwanaume akiambiwa anaaminiwa huwa anaanza kuinua chemichemi za nguvu ndani. Akishamaliza kula mwanamke anarudi anampiga mgongoni, anamwambia nenda, mimi najua kesho itafanya nini, itawezekana.
Wow.
Akiamka kesho asubuhi utashangaa mambo yameenda yametokeza. Kama akifika kazini, kama ni kuwahi foleni, kama ni kufanya nini, atafanya kazi, atakuja na mafanikio. Kwa sababu gani? Tamko la mkewe. Na wanaume mara nyingi wanawake ndio wanawasaidia kufanikiwa. Ndio maana nakwambia kwamba mwanaume yote mwenye nguvu, nyuma kuna mwanamke mwenye busara.
Naam.
Sio mwenye nguvu tu, mwenye busara. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinatokea. Lakini pia kwenye maeneo ya kazini, boss nani? Ukianza mfanyakazi wako amekosea, ukaanza kusema kwamba mimi si katika watu ambao hapa sikuelewi, yani wewe hueleweki hapa. Mfanyakazi baada ya miezi mitatu akiwa anaambiwa haeleweki, anakuwa haeleweki kweli. Kwa matamko huwa yana nguvu. Watoto ni hatari zaidi. Umeona, ukianza kuita mbona unakuwa jizi, hata kama amechukua kitu unaanza kumuita mwizi, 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 mwizi. Ile mwizi inapoingia inaingia, akitoka unaanza kumuondolea ufikra ya kuwa na vipaji vingine. Na kama akikosa kipaji kingine anaanza kutafuta namna ya kuwa yeye anakosa. Kwa hiyo kinachotokea kwamba ule wizi unakaa ndani yake, na namna anachokifanya sasa, kwa sababu hana kipaji akikua cha kumuingizia, anaanza kutafuta pesa. Mwalimu wangu mmoja aliniambia wa uchumi, akasema mtu yoyote anayetafuta pesa ni mwizi.
Umeona? Pesa inategwa.
Ndio.
Pesa inategwa. Kwa hiyo sasa ukianza kutafuta pesa, manake utaanza kutafuta zilizoko kwenye mifuko ya watu badala ya kutengeneza mazingira ya kuzalisha. Kwa hiyo huyu atakuwa mwizi kwa sababu nyumbani kwao walianza kuitwa mwizi kwa sababu alilamba sukari. Umeona? Kwa hiyo matamko yana nguvu. Na ni kuwa makini sana, hasa wazazi, kuangalia mtoto wako unamtamkia vipi. Kuna watu wengi sana wana vipaji lakini wanakufa na vipaji. Kwa nini wanakufa na vipaji? Wamekosa watu wa kuwatamkia. Kuna watu hawapo kwa sababu nikwambie ukweli, ukimwona mtu yoyote mkubwa leo, hata hawa wasanii wakubwa unawaona, kuna watu wako nyuma yao, wao kazi yao ni matamko. Wanamwambia bana, yule hakuwezi. Yule ile kitu umeiona, umesikia hiyo nyimbo, hiyo kitu umechokifanya, wewe uko juu zaidi yao wale nini. Yule anaanza kusikia chemchem ya kuona kwamba yuko juu, yuko juu. Kwa hiyo yale matamko yanamfanya anakuwa na ujasiri, yanamfanya anazidi kuongeza uwezo. Kwa hiyo hata kama wanamrekebisha wakati tayari wameshamtia nguvu kwamba sisi tunakwenda, wewe unakwenda, wewe ndio utakayetutoa sisi. Kimsingi wao ndio wanamtoa, ila wanamwambia hivyo kwamba wewe ndio utakayetutoa.
Hapo kuna kisa kimoja niliwahi kukisikia. Sasa sijajua kama na hiyo inafanya kazi, kwamba unakuta pale mtoto anapozaliwa wanasema nani amempokea, na alipompokea yule mtoto alimtamkia maneno gani? Maneno aliyomtamkia yule mtoto wanasema kwamba yana nguvu ya kuendesha maisha yake katika namna ile ambayo ametamkiwa. Lakini kuna wengine unakuta huko wazee wetu, yani babu zetu, unakuta walikuwa na gomvi na koo nyingine. Kuna maneno yakatamkwa kwamba labda ukoo huu hautokuja kuwa ukoo wa kufanikiwa, ama kizazi chako kitakuwa ni kizazi cha ovyo. Kama ni wa mabinti watazalia nyumbani, hawatakuja kuolewa. Kama ni watoto wa kiume watakuja kuwa ni vijana wa ovyo, vijana ambao hawana mbele. Je, matamko pia ya namna hiyo nayo yanaendesha zile familia, ama kama ni kizazi kimenenewa? Shasikia visa vya namna hiyo, watu wanasema kwamba unakuta walikuwa na magomvi, kwa hiyo kwa hasira maumivu ambayo labda yalisababishwa na wazee wao yakapelekea mtu kutamka, na yale matamko yakaendesha kweli. Kwa ukiziangalia baadhi ya familia na koo, unaona kwamba ni zipo zinatiatia huruma hivyo.
Mimi swali la pili, Pastor, tujumlisha hapo alikouliza Yusta.
Naam.
Ni ili tamko liwe na nguvu linatakiwa liambatane na nini ndio liweze kunikula ama liweze kuninua?
Okay. Kwanza nianze na la kwanza.
La Yusta.
Yes, la Yusta. Spiritual force, yale maneno ya kiroho ambayo mara nyingi watu wanatamkiwa huwa yana nguvu. Kwa nini yana nguvu? Kwanza huwa yanatengeneza kuhairisha. Mtu anaposema kwamba hawa hawataenda, moja, wanaanza kuhairisha ushirikiano wa kijamii na hawa watu. Mbili, kuna tamaduni za kwetu sisi ni wazi tu tunaambiana zinaitwa uchawi na vitu kama hivyo.
Naam. Naam, naam, naam.
Wanaanza kuzitumia hizo, hata wakiona kuna hatua wanapiga zile hatua. Kwa nini wanazipiga? Wanazipiga ili matamko yao yatimie. Kwa hiyo hivyo vitu vinatokea, na vinatokea kwa sababu kwanza, kama kuna makosa waliwahi kuyafanya wazazi kwenye koo, alikosea kijana kwa baba yake, alikosea kwa mama yake, kuna zile tamaduni kwamba huyu mpaka arudi afanye kitu fulani, afanye matambiko.
Akafanya tambiko labda.
Hayo mambo wakati mwingine yana nguvu za ndani ambazo kimsingi zinatokana na koo na koo.
Yes.
Na watu wenye imani hizo zinawezekana zikafanyika hivyo vitu. Umeona, siwezi kuzungumza sana kwenye hizo imani kwa sababu ziko imani za aina tofauti.
Sawa sawa.
Lakini swali la pili, matamko yanatakiwa yawe na nguvu gani nyuma
Yawe na nini ili liwe na nguvu ya kuninuru ama kunibariki?
ili liwe na nguvu? Yes, iwe na nguvu. Iko hivi. Kwanza tuamini kabisa kwamba kila mtu yuko kwa makusudi ya Mungu duniani.
Swala.
Na si 100% mtu unaweza kumsemea vibaya ukatoboa. Kwa sababu ni kuambia ukweli kwamba matamko tunayoyasema yanapishana. Kuna watu wanatamka kwa mtu vibaya na kuna wengine wanamtamkia huyo huyo vizuri.
Vizuri.
Sasa inategemea position ya huyo mtu ambaye anatamkiwa mema na mabaya, yeye ndo amekaa wapi.